Wewe girlfriend yake baba. Hivyo vya ripoti vya vyakula vinakwenda?
Bibi, vingine havikuhusu. Donoa donoa wewe. Kila jambo nataka kujua, vingine vikupitege. We vipi?
Hivyo una kichaa eh? Kwa vitu hizo kama kwetu. Na sisi hatujashiba, tuna njaa bado. Tuna vipasa vinapakiwa vinaenda wapi? Hapo kuna chama shavu hapo. Eh?
Kitu cha mashavu. Mwanao si mtu mzima huyu. Ajihudumie, yeye kazi yake kutwa nzima kuzurura.
Sasa wanao wadogo wewe. Ah, wengine na midevu ya hivi. Wadogo hao. Si wazee hao.
Maana mpaka wengine wamesahau kabisa kukaa kwa waume zao.
Jamani, kama mmechoka kukaa hapa, nendeni mkalale.
Rafiki yangu nakuhurumia, una kilema cha maisha. Pole.
Kwa hiyo kwa nyama za watu kidogo kidogo akili zinaruka. Sasa umhurumie wewe au sisi tumhurumie yeye huyu? Unamjazia mizigo sasa ya kwake, sio damu sio zake. Sisi wanaye, wewe vipi? Ha?
Bi Msumi, ndio hili. Haya. Wache niwawahi hao, maana niliwaambia waje kula hapa mpaka sasa hivi sijawaona na siwaelewi.
Salamu zao.
Haya.
Hata kunibakizia.
Kiotipoti kile pale kachukue.
We! Sogea kama sijakufinya mapaja yako. Mwana kuzurura uso faida. Umechucha kwa kutumika. Togwa la mkoleni wewe. Hapo ulipo jasho kali, wakupega na marashi unukie.
Hey. Hivyo mama una wazimu eh?
Una wazimu mwenyewe.
Kichaa kidogo kinakupandaga wewe. Una wazimu na kichaa wewe mama.
Kama wewe.
Unapomchama mwanangu kafanyaje? Yaani vyakula vipi kwa humu ndani, vitafutwa na ndugu yetu, baada ya usambaze vyetu wote kila sehemu, sisi tukunyamazie kimya tu, si ndio? Eh?
Hivi baba, hayo yanayotendeka unaona sawa kweli baba? Mbona umekaa kimya?
Mama, hebu letege pochi hapo kwanza.
Bibi waache. Hajachukua aone. Kama sijampasua nitampasua mpaka mama zake watachanganyikiwa. Yaani nitampasua kweli, mnajita azimu nyie. Mnabararuka saa zote tu. Saa zote kubararuka.
Kwa unanitishia mimi au unamtishia mama?
Nyinyi mnajita azimu. Na kutisheni nyote nyie. Nacheka.
Habari za hapa jamani.
Salama tu.
Nzuri.
Salama.
Sasa mwenye kiotipoti chake ndio huyo kawasili.
Hey. Tuma salamu kwa watu watatu. Yaani nasemaje? Leo hapa hakitoki chakula. Hapa leo hakitoki chakula, tuko macho, tuko wima leo.
Yaani vitu vidogo vidogo vinawatoa roho na sura zenu zilivyokuwa mbaya sasa.
Uwe yako nzuri. Umeuliza kwenye kioo eh? Umesifiwaje?
Jamani, nyamazeni. Nasema kama baba yenu.
Unasema wewe au sauti ya mkeo? We baba, mbona umelishwa sana midawa? Yaani tunasema sisi tumekaa kimya jamani. Wewe unachelewa. Kakipute kile kiotipoti. Kakipute pale. Nenda kakiputile mbali huko.
Vipi, tunaweza kusemezana?
Sio kwa sasa Nasoro.
Unataka iwe lini? Ukiwa umeshaharibu kila kitu Auntie Chiku.
Napambana nisiharibu. We ulioni hilo?
Labda mimi sielewi. Unatawanyisha kila kitu.
Nyinyi kuwa hapa ndo kila kitu. Unataka urudi kwa kina Siwa, Mwadawa na Kobisi?
Kama itatufanya tuwe huru na wenye furaha ni sawa.
Hatuwezi kuwa na furaha.
Ni chimbuko letu lakini.
Siwezi kurudia kosa. Wale wananitegemea pia. Kumbuka hilo.
Mama, kwa ndio kutaka kusema kwamba umeacha kabisa kuimba?
Kwani kuimba kuna faida gani zaidi ya haya maisha?
Unakuwa mtumwa wake sasa.
Sholo, chunga mdomo wako.
Mama, huwezi kujitosa baharini kwa kigezo cha unafuu wa maisha.
Nyinyi wadogo sana kuelewa.
Tunaelewa kila kitu. Hatuna udogo huo. Ni vile tu hutaki kutusikiliza.
Kwa naona leo mmeamua kuniwekea kibunge, sio?
Sio hivyo mama.
Sio hivyo nini?
Aya, ndani. Taia, nimesema ndani.
Keza nini?
Mama dada, I say hapana. Ah, damu dawa hapana. Ka damu dawa utanitengua mabega mimi jamani. Ah, ongea ndugu zako kutafutia baskeli bwana. Mimi nimechoka bwana. Kama sababu nishazipata basi imetosha. Ah ah.
Kweli lakini mwenzangu, kukututusa hivyo jamani, mbavu zinauma.
Yaani mwana mshenzi wewe. Wewe naye akusema hayo. Wewe mgongo wangu uliokuwa unafanya bembea unasema maneno hayo mashavu kweli? Utoto wako wote nimekulea mpaka umefikia hivyo unazungumza hayo maneno wewe. Eh? Wewe unamsikia mamako mgonjwa wa akili?
Damu dawa. Samahani, mimi sio mgonjwa wa akili. Maana kila siku neno lako ndio la mgonjwa wa akili, mgonjwa, sitaki mambo hayo.
Sasa uko utimamu gani uliokuwa nao? Kutwa unalikaba jeusi hapo, hilo hapo unawegela nalo. Yaani wewe mganga kakuweza wewe? Yaani kakupa dawa kabisa ukamloge ndugu yako asiolewe.
Kwani ilikuwa hivyo damu dawa? Mbona unapenda sana kupukiza maneno wewe?
Sasa ilikuwaje?
Eh?
Maana huyo mwanao hajabakisha kitu, kaongea kila kitu. Ilikuwaje? Hatuhadisie vizuri wewe unajua.
Mimi sitaki kuhadisia ilikuwaje. Nasema kuanzia sasa hivi humu ndani. Yaani wewe awe mtoto wa Bi Msumi sijui nani. Yaani mimi yote atakapita mbele yangu nakula naye sahani moja. Sitaki matatizo jamani. Na nishatangaza.
Wewe jitie bange tu. Wewe uchizi wako unataka kupungwa eh? Mimi hapa kwa baba yangu, huwezi kunifanyia chochote mbuzi wa itima wewe. Wanyanyasi hao hao.
Jamani, hebu nyamazeni tulale kwa amani. Kwani nyewe wenzangu taya haziwaumi? Muda wote tuna kazi ya kugombana gombana tu jamani. Muda huu sasa hivi usiku umefika, tupumzike tulale kwa amani.
Nisogeze huko.
Na ni mie tena.
Nataka kulala.
Naenda zako tala mshazari leo. Sijeuri wewe. La mshazari hivyo hivyo.
Labda tukusogezee bobo.
Bana achana naye wewe.
Sivutiwi na haya, unajua.
Unatakaje? Niwe kimya wanao wanapogeuka mbogo dhidi yangu na familia yangu?
Hivi we ni lazima ujibu mashambulizi?
Lengo la kujiunga nami ni kukulea wewe mzee Kikala na familia yako. Mimi sio mtumwa. Eh? Kwangu nilikuwa najimudu bwana.
Kwa umri wangu ilikuwa ni sawa kupata mwambata wa kunisaidia hili na lile.
Haionekani hivyo sasa. Imebadili maana nzima. Mimi niwe kibundilo wa matusi. Mzee Kikala nimeshindwa kuvumilia, lazima nirudishe mashambulizi.
Unaiweka nyumba rehani sasa.
Mimi au wao?
Nyote! Nimechoka, nimechoka na uhasama huu mimi. Ah.
Waelimishe namna kunipa heshima yangu kama mama, halafu uone, la sivyo. Hey. Hey.
La sivyo nini?
Niwapishe humu ndani waje kulala na wewe.
Unasemaje? Yaani unanitukana sio? Unanitukana mimi? Eh? Wewe?
We nani unakojoa hapo? Eh? Unatokea najisi nani wewe? Hey.
Atakuwa nani?
Sasa nikwambia kabisa habari upate, hatujalala. Na ninakuja huko huko.
Watu wa kimanzichana jamani. Hey, sio ndugu zake Binti Msumi hao watakuwa wamepitia.
Damu dawa. Ai ndugu zake Binti Msumi, sijui wawe jirani zake ndio anafuata huko huko. Niletee ujinga.
Asa wewe mama unaenda wapi?
We nini? Usiniulize maswali.
Hapo tayari una matatizo yako na yajaisha. Bado unaenda kuyavurumua mengine huko. Mama, nenda kapamiane na vibwengo.
Wewe naye hebu mwache aende na wewe naye. Hivyo unasikia raha kuchezewa? Toka tumekuja kimanzichana hii hatulali kwa amani, ni kuchezewa tu, ukiamka mwili uko tuku tuku.
Wewe mbona hujaenda? Una kazi ya kumtoa mwenzio chambo tu.
Chambo hiyo kwio. Mimi nina miguu wewe unavyoniona, au unasema tu niende.
Hebu kelele uko Changebe.
Twende ukwe. Kwani? Alafu mimi nikaongea naye sana nibishabishia wewe. Una wazimu nini? Wewe kwani ukoje pale? Kwani umetuleta najisi pale? Eh?
Mimi bilai.
Naongea na wewe kwa Bilali ndo nini? Abilai ndo vipi?
Mimi mtoto elfu yako ujue.
Ukiwa mtaifu yangu fanya ndio koja ovyo. Alafu naongea naye sura hiyo wewe. Wewe unatesua za kimama mama mimi wewe. Kwa nini utatena najisi pale? Kwa nini ukojoe? Ukiwa mtaifu yangu ndo nini sasa?
Oh, niachie bwana. Ah. Niachie.
Wewe.
Mama!
Wewe.
Mama!
Wewe usiniletee mama. Sasa sikiliza, wewe imebidi nikate kwanza nduru yako inafanya ukojoe hii nduru hii.
Mama!
Kisa naona hii nafanya wewe ukojoe.
Mama!
Tulia. Oya, tulia. Dogo. Dogo, dogo, dogo.
Mama!
Usitawale kihivyo, umeelewa?
Mama kufa!
Usitawale kihivyo sisi.
Mama!
Umenielewa?
Bwana chie!
Wewe, oya.
Chie!
Wewe unafaa kidume sasa, si ndio? Unafaa kidume, unafaa kidume. Wewe unataka dume.
Chie!
Unataka dume.
Chie!
Unataka dume. Oya.
Oya!
Unataka dume, nitakuua, nitakuzibisha.
Oya! Oya chie! Oya chie!
Nitakuua. Nitakuua.
Sio chie!
Wewe.
Chie! Sio chie! Sio!
Unasemaje? Vijana, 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 zingua.
Nitakuzingua. Sio nitakuzingua. Nitakuzingua ujue.
Zingua, zingua.
Nitakuzingua.
Zingua, zingua.
Sio nitakuzingua.
Ah, zingua.
Sio nitakuzingua.
Zingua. Zingua kama mtu kweli kweli. Zingua.
Sio chie!
Kutanguliza mfuto mama yangu wewe. Wewe, wewe.
Mama!
Nini?
Nini?
Nini? Nini?
Nini? Hebu inuka hapo. Inuka.
Mjinga hapo.
Inuka. Wewe si niko moja nyumbani. Unafanya nini hapa eh?
Siende sasa, anasema nini hapa? Nitakuwa nikuzike wewe.
Siwa. Nini na watoto wa watu usiku huu? Mbona uogopi kesi wewe?
Kesi gani baba na wewe? Yaani watu wanataka kutumungunyulia nyumba ili kwa mkojo, waachiwe tu. Nyumba itaporonyoka ili baba wewe.
Na wewe nyamaza huko. Kaa kimya. Kelele we. Siwa, ndani.
Kwani jamani kuna kitu gani?
Iwe nini? Zaidi ya huo ukolo uliotafutiwa sijui ndio umeenda kuoa, wanataka kulipuruchua ili jumba kwa mikojo yao jamani. Jumba lenyewe michanga mitupu. Haya, tutakaa nje, shauri yenu.
Ulichokuwa unataka umekipata. Nenda. Nenda.
Njoo nikupasue. Wewe unanitishia mimi, unaona mimi naogopa mamako au vipi? Kuogopi. Afu wewe nitakuzibua mbele mamako, umesikia?
Siwa, Siwa. Usiniingize nakwambia, usiniingize.
Ushaingia uko huu. Jiangalie wewe. Nishajiangalia sana. Sikiza nikwambie. Si kimaanisha naye tukaa kinyonge. Eh.
Siwa, nimesema ndani. Au huelewi maana ya ndani? Eh? Unataka nifunge mlango ulale nje, si ndio?
Funga bwana baba.
Ha, kwenda ndani huko.
Ingekuwa mwanangu mimi anaminywa vile kama jipu, binti msumi mimi, wallahi nisingekubali. Mtu anapiga mpaka anataka kuua. Ha? Haya, vimwali wangu twendeni ndani. Twendeni ndani. Haya, ndani.
Labda mimi ndo sijui maana ya neno mwali.